Kwa msaada wa darasa letu la leo, na kama shekhe alivyosema, alipoziwia sio kukataa swali la shekhe pale kwamba hilo tulifanye mwisho ili lisije likachanganya uelewa. Kwa nidhamu hiyo hiyo, na mimi nachelea kuingiza uelewa mpya katika uelewa mzuri uliopatikana ili tusivuruge uelewa uliopatikana. Na shekhe hakufanya hivyo kwa kukataa swali tu, lakini katumia kanuni ile inayotakiwa iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale ambayo machache yakaelewesha kitu, yasije mengi pamoja na uzuri wake yakaondoa vitu vingi vilivyokwisha eleweka mwanzoni. Mimi niseme machache katika maana ya kuchangia uelewa kwa haya tuliyazungumza hapa, nikianza kwa kusema zipo lugha na tafsiri za maneno ambazo wanaweza wakaelewana watu wasielewane watu wengine kwa neno hilo hilo moja tu. Kwa mfano, akiwepo Mswahili aliyejifundisha Kiswahili darasani, kisha akafika hapa akamsikia Mswahili mwingine anamwambia mwenzie vipi, na mwenzie akajibu poa, kisha wakaachana. Huyu anaweza kutafuta kamusi atafute lugha hii kwenye Kiswahili iko wapi? Mbona hao watu wanaonekana wamezungumza na wameelewana? Ilikuwa ni salamu, ilikuwa ni nini? Kumbe ni misamiati inayotumika kwa mazoea, inawafanya watu fulani wanaelewana katika hili, wengine kwa hilo hilo wasielewane. Chukulie mfano wa neno lilosema alwuqufu biarafa, kusimama Arafa. Ni kama vile ninavyoweza kuulizwa mimi na simu au ana kwa ana, bwana wewe unakaa wapi? Nakaa Dar es Salaam. Hivi ni kweli nikiwa Dar es Salaam sisimami mie, silali, nimekaa tu daima? Hii ni lugha tu kwamba mimi nakaa Dar es Salaam, lakini hapo Dar es Salaam nalala, nakaa, nasimama, natembea, lakini wapi unakaa? Nakaa Dar es Salaam. Hii ni lugha inaonyesha wapi unapatikana katika maisha yako, nakaa Dar es Salaam. Kwa hivyo kusimama Arafa si maana yake ukifika pale hakuna kukaa wima mpaka utoke. Alwuqufu bi Arafa tofauti na alqiyamu bi Arafa.
Sasa
Sasa tusichanganye wukufu na qiyamu. Ingelikuwa alqiyamu bi Arafa kuningekuwa hakuna kukaa wima toka umeingia mpaka utoke. Wagonjwa watafutiwe miti ili mradi wawe wima. Lakini ni wukufu bi Arafa, usimame pale, uweke kituo pale, uweke. Anayeweza kusimama kwa ajili ya kumwomba Mungu katika eneo la kiibada, kusimama kuna fursa nzuri kuliko kukaa katika jambo hilo hilo moja. Kwa mfano, unapomwomba Mungu umekaa, ukimwomba Mungu umesimama, mateso ya kusimama yanakupa nafasi nzuri ya kukubalika maombi yako kuliko kukaa au kulala. Lakini unaweza kuomba Mungu umelala. Sio kutafsiri bwana, yaani wewe kwa raha zako umelala unavuta uradi. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo viko vitu vya namna hiyo, na kuna vitu watu wa usuli wanasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo wajibu hautimii isipokuwa jambo hilo liwepo, nalo litakuwa wajibu, ingawa likikutwa liko peke yake wajibu hauonekani wala haliingii katika sheria wala haliingii katika fiqh.
huwa wajibu.
Ibada ya hija imeingiliwa na mambo mengi ya namna hiyo ambayo yanatupa wajibu, tukiyasoma kwenye vitabu hatuyapati kwenye hadithi, lakini yanatupa wajibu katika utekelezaji wa jambo hilo. Kwa mfano, kesi ya sasa tuna mambo ya chanjo yanayomfanya dokta kuwa hapa. Haya yamekuwa ni sharti la wewe kutekeleza ibada ya hija, isipokuwa uyapati kwenye fiqh ya zamani wala ya sasa.
Eleweka vizuri, huyapati kwenye aya wala kwenye hadithi, lakini ni mambo ya lazima. Kwa hivyo hivyo ni vitu vya msingi vya kuviangalia. Tuna chanjo za korona, kuna chanjo za manjano, kuna chanjo, naogopa kutaja sana nisikosee. Shekhe wa mambo ya chanjo yupo hapa, yeye atasema mwenyewe chanjo ni za nini na nini na majina yake. Lakini ninachosema, yako mambo ya lazima yanayojiingiza katika ibada ya hija, ingawa hayakuwa mambo ya lazima huko mwanzoni. Lingine ambalo linajiingiza katika mambo ya lazima ya kuyafanya, ingawa sio sehemu ya ibada, ni mambo ya lazima ambayo lazima tuyazingatie vizuri. Kwa mfano,
Salamu alaikum.
ibada ya hija inahusisha msongamano mkubwa wa watu wengi kwenye eneo moja kwa wakati mmoja. Miongoni mwa mambo ya lazima ambayo siyo sehemu ya ibada ya hija, lakini ni mambo ya lazima yanayokuwezesha wewe kutekeleza ibada vizuri. Kama alivyokuwa akizungumza habari ya jamarati, jamarati ni kwenda kutupa mawe katika jamara zilizowekwa, lakini utaratibu wa namna ya kwenda pale ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana unaoleta ulazima kwamba huwezi kwenda mpaka umefata ule utaratibu, ingawa utaratibu huo sio wa kiibada wala uweze kuukuta kwenye hadithi au unaweza kuwa utaratibu wa kitaasisi bila shaka.
Samahani, kuna taarifa imekuja kama kuna mtu amepaki noa hapo nje getini akaiondoe. Kuna noa imepaki getini, kama iko humu ndani aitoe mara moja.
Umeelewa? Kuna utaratibu wa kitaasisi kwamba jamani, tutatoka wakati fulani kwenda jamarati. Kwa kawaida kila taasisi inakuwa na viongozi na waliobakia wanakuwa mahujaji. Viongozi hawa ni kwa sababu ya utaratibu tu, si kwa maana ya ujuzi kupita watu wengine. Inawezekana katika mahujaji wako wajuzi kuliko wanaoongoza pale. Mjuzi katika mahujaji akasema hapana, hatutakiwi kutoka hapa mpaka zawali.
Mm.
Utaratibu na kutaka utoke kabla ya zawali. Naeleweka vizuri hapo eh?
Sawa sawa.
Utaratibu wa mazingira ya usalama wako na wa wengine katika utekelezaji wa ibada ya hija unakutaka utoke kama Zamzam kabla ya zawali. Ndiyo ratiba aliyopangiwa Sheikh Yusuf kutoka huko anakosimamia. Jamani, tutoke. Yuko mwanafakihi katika mahujaji anasema haiwezekani. Fiqhi inaniambia hapa ni kabla zawali. Hapa kutatokea msigano kati ya mahujaji na viongozi wao katika kutekeleza ibada hiyo hiyo moja, na inawezekana jambo hili likahatarisha usalama wa mmoja kati ya mahujaji. Miongoni mwa maafa yanayopatikana ibada ya hija ni watu kukiuka utaratibu. Ni kukiuka utaratibu wa maelekezo ni miongoni mwa sababu zilizofanya maafa makubwa yatokee katika ibada za hija, na kwa maeneo ya Jamarati, miongoni mwa sababu za vifo vya watu ni kukiuka taratibu. Sasa inawezekana hulioni katika fiqhi kwamba hili ni jambo la lazima, nimeambiwa hatuwezi kutoka. Kwa hivyo yako mambo ya lazima na fiqhi inakubali ad-daruratu tubihu al-mahdhurat, ziko dharura zinazoweka uhalali walioaziliwa mwanzoni kufanyika, kama unavyolazimika kula nyamafu, na ni kitu kibaya kwa sababu ya tatizo la njaa yako. Kwa sababu ya tatizo la njaa inawezekana ukalazimika kula nyamafu. Nyamafu itabaki kuwa ni nyamafu na ni mbaya. Utalazimika kula kwa sababu ya tatizo la usalama wako. Kama usipokula unakufa. Kwa hivyo yako mambo ambayo tungependa yakaheshimiwa, yakafatwa utaratibu wa kimaelekezo, ingawa unaweza kuwa mjuzi usiyaone katika fikihi unayofahamu ya kila siku. Kesi tunazozishuhudia sana viongozi ni kupotea watu wanapokuwa Maka na Madina wanapotea sana. Wanapotea sana kwa sababu ya kukiuka sharti za kitaasisi. Kuna msemo tuliweka nyuma, watu wasitoke ila watoke wakiwa kundi, ili wasaidizane maelekezo. Huku ndio tulikotokea. Naona ndio. Sio huku, sio huku. Kuna mtu amewahi kupotea ndani ya msikiti wa Maka. Hakupotea madukani, mitaani, kapotea ndani ya msikiti. Siku tatu yuko mle ndani. Siku tatu watu wanafikiri anafanya ibada. Wanasema sisi tumemuona, lakini tunajua labda yuko itikafu, kumbe mwenzao kapotea siku tatu. Siku moja tunakutana naye hivi, da, Shekhe, sikuachi. Uniachi kuna nini? Unajua mimi sijatoka humu ndani siku tatu. Nalalia maji ya Zamzam, nashindia maji ya Zamzam. Vipi? Mbona wenzio wanasema wanakuona? Wananiona? Wabaya hao. Ndio nakwambia maujaji hao msiwaone hivi. Haya ndio watu wa Mungu maujaji hao. Mwenzao wanamuona hata kumstua. Wale wamemuona wanajua yuko kwenye ibada. Hataki tu kurudi nyumbani. Kumbe mwenzao network imekata. Eleka vizuri. Na hili ni tatizo la kuwa uko peke yako. Tuna sharti za kitaasisi na wajibu wa kitaasisi, watu wasitoke mtu akiwa peke yake. Sasa usione unaniona mie fala ni? Yaani mimi nitapotea hapa. Sio kwa sababu ya ufala. Hapana, sisi tunataka usalama wako, lakini pia utulivu wa viongozi, tusipate shida, namna ya kukusaidia wakati wa tatizo utakalolipata. Sijui mnanielewa vizuri hapa? Sitaki kuingilia fiqhi ya haji ilivyoelezwa, lakini nataka kueleza tahadhari zilizomo humo humo katika yale ambao tumeyafanya. Shekhe aliuliza pale kwamba bana, mimi nafanya tawafu, nimebana na haja, ndio nikamilishe tu na haja yangu hivyo hivyo au vipi? Na mimi najua katika tawafu kuna sharti la kuwa na udhu. Swali huwa linaonesha muulizaji ni mtaalamu kabla hajauliza. Unaelewa vizuri eh? Sasa msikiti wa Maka ulivyo hauna choo mle ndani. Ule msikiti wa Maka mle ndani hauna choo. Compound yake ili ukipate choo ni safari ya kutosha sasa. Naeleweka vizuri? Sasa je, mimi nimebanwa haja, ninafanyaje? Sharti la ibada linanitaka lazima nizunguke nikiwa na udhu. Kwa hali nilionayo siwezi kuwa na udhu. Agizo letu na maelekezo yetu, ukibanwa na haja lazima utoke. Usiamue kutoka tu, toa taarifa kwamba mimi nimebanwa haja, ingawa sio kawaida. Yaani mtu kibanwa na haja mpaka uambie watu jamani, nimebanwa na haja. Utaratibu huo haupo. Lakini yako mambo yanatulazimu kuwa na jambo la namna hiyo kutokana na mazingira tutakayekuwa. Inawezekana ukaona ni haja tu, sasa mpaka nimwambie mtu haja si yangu mimi, ukachomoka ukenda, alafu ukapotea. Unaona kesi yake inakuja hapo. Sababu ya kupotea sio uzembe wako, ni haja. Eleka vizuri. Na tunasema mle ndani hamna choo. Ulikotokea wapi? Toilet, mtu akakuelekeza ukatokea mahali tofauti na uelewa wako. Umetoka pale ukarudi, wenzio pale ulipowaona hawapo tena. Cha kufanya unakikosa. Kwa hivyo hizi ni tahadhari za kiibada ambazo sio sehemu ya fiqhi ya ibada, lakini sasa inakuwa ni sehemu ya fiqhi ya ibada kwa sababu ndiyo inataka ukamilifu wa ibada yako. Ukitaka kutoka mahali pa namna hiyo, toa taarifa kwa mwenzio, toa taarifa kwa kiongozi. Ukitoa taarifa kwa kiongozi, kiongozi atakuwa tayari kukatisha tawafu yake kwa sababu yako. Sio tu apate thawabu nyingi, hapana, kwa sababu ukimpotea kazi itakuwa ya kwake yeye. Sheikh Yusuf ulitoka na watu 10, umerudi na watu 8, wawili wako wapi? Katungunya atamwambia rudi kawaangalie. Mji ule unavyojulikana, joto inafika mpaka digrii 50. Atakutafuta, lakini atakutafuta akiwa kanuna sana. Nakumbuka tulipokuwa Mina kule, siku ya mwisho tunataka kurudi, bwana mmoja akasema wewe, mimi nataka nikamalizie Kupiga kule, kenda akapotea. Sasa kwa sababu aliniagamie na mimi nikamkatalia, watu wote waliona tulimuona anaongea na Sheikh Kundecha, nikapewa kazi mimi ya kumtafuta Sheikh wangu. Basi mpaka nakuja kumpata, simu anayo na mimi simu ninayo, tunaongea, upo wapi? Niko mahali fulani. Sasa usitoke hapo, ukija hapo hapo, niliona watu kama unakuja huko nikaondoka. Niko namba 4. Namba 4 gani? Namba 4 hii hapa. Kule ukikaa huku unaona 4, ukikaa huku huku unaona 4,
Na ule msikiti una milango 100 na yote.
tuko pale mimi na shekhe wangu mpaka nakuja kumpata, tumebaki mimi na yeye. Mtu mzima analia. Nikamwambia sasa hapa ilivyo hakuna usafiri. Sasa twenzetu kule Jamarati mdogo mdogo tutafika tu Maka. Eh bana, alinilani nimemtesa kweli kweli. Alinilani nimemtesa sana. Kwa sababu usafiri wa kawaida kule hauruhusiwi kuingia. Unaingia usafiri maalum. Na wewe lazima utoke, maana sasa lazima utoke. Hakuna njia ya kutafuta hata bodaboda. Sio bodaboda za huku kwetu. Naeleweka vizuri? Sasa hayo yote ni matatizo ya kuacha maelekezo ya kitaasisi. Sio sehemu ya ibada, lakini mambo muhimu sana. Ni kuombeni, tunaomba sana nidhamu ya mahaji katika utekelezaji wa ibada ya hija. Kile mnachoambiwa na kiongozi au na mwelekezaji yoyote, naomba kizingatiwe. Katika utekelezaji wa ibada yoyote, asitoke mtu kutekeleza ibada hiyo akiwa peke yake. Hilo jambo huleta tabu na usumbufu kwa usalama wako, lakini pia kwa taasisi vile vile. Lakini mambo hayo pia huwa yanaleta dosari kwenye taasisi, na ikiwa unayo alama yoyote inayoashiria huyu anatoka kundi fulani, miongoni mwa kuzipunguzia sifa taasisi kwamba hazifai kwenye kazi hizi, zinatakiwa kupigwa faini, ni kwa sababu ya dosari za mahujaji. Kwa wanaume tumeambiwa tunatakiwa kuvaa ihram, shuka mbili, mwanakagara. Unaelewana hapo? Shuka mbili, mwanakagara. Utavaa hivyo wewe, atavaa hivyo Mkenya, atavaa hivyo Msudani, atavaa hivyo Mwarabu, atavaa hivyo Mzungu, atavaa hivyo, atavaa hivyo, endelea. Mnafanana kweli kweli. Alama nzuri tunayoitegemea ni kina mama tulionao, kwa sababu wanaruhusiwa kuvaa mavazi walionayo, na taasisi nyingi zimekuwa na ratibu ya kuwa na sare. Sare ya kina baba inafanana ya Kenya na ya Tanzania. Naeleweka vizuri. Sare za kina mama inaweza kuwa ni alama rahisi vizuri sana katika jambo hilo. Yako mataifa, Sheikh Yusuf, wana nidhamu, wamepangwa hapa mpaka Boma kule. Wenzetu wanakuja watu wengi. Sisi tukijikaza sana Tanzania nzima tuko watu 2500, lakini kuna watu wanakuja 800,000. Kwa msafara mmoja kuna watu karibu 7,000. Ukikaa hapa paka kule, lakini humuoni mmoja aliyechomoka kwenda pembeni. Lakini fatana na Watanzania 10 tu, mtihani mkubwa sana. Sio 100, fatana na mahujaji wa Tanzania 10 tu, shughuli unayo. Afadhali mbuzi. Sisi Watanzania tunaongoza kwa kutokuwa na nidhamu. Kila mmoja huona, sasa kwani mimi mtoto mdogo bwana? Jamani twende pamoja, ndiyo, kwani nani haoni? Mwisho wake unabaki. Lakini wenzetu utawaona bwana, subirini hapa, wamesubiri kweli, watu 7,000, watu 8,000 wamesubiri. Humuoni mtu yoyote katoka. Huwezi kuwaambia Watanzania 20 subirini hapa, ukirudi utawakuta wanane. Huyu bwana kaenda kununua pale, huyu bwana kaenda kujisaidia pale, huyu bwana kaingia duka hilo hapo. Nidhamu ni kitu adimu sana kwa Watanzania, lakini mbaya sana kuwa nidhamu haipo kwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoka hapa tunanasiana vizuri na nini na nini, ikifika kule inakuwa ni jambo geni na gumu sana. Hilo jambo huwa hawalioni mahujaji. Hilo jambo huwa ni tatizo kubwa sana kwa viongozi wa taasisi. Kwa ni tatizo kubwa sana kwa viongozi wa taasisi, Na rekodi zinaonyesha wanaongoza kupotea katika ibada ya hija, Watanzania wanaongoza. Ni kwa sababu ya nidhamu zao tu. Kila mmoja huwa anajua sana, kwa hivyo kila mmoja hufanya vile anavyotaka yeye. Niliwaambia katika semina yetu ya kwanza, hija ni ibada kama zilivyo ibada nyingine. Hivyo ibada haifanywi unavyoweza wewe, kadhalika ibada haifanywi unavyotaka wewe. Ibada hufanywa namna inavyotakiwa kisheria. Tumieni muda huu kuijua ibada hiyo vizuri, kwa sababu ukifanya unavyoweza wewe na isiwe ndio utaratibu wa ibada, utakwenda Maka na utarudi na hujafanya ibada ya hija. Itakuwa ni hasara kubwa sana kwako, utoke hapa mpaka ufike huko, urudi hapa hujatimiza ibada ya hija. Na unaweza usitimize ibada ya hija kwa jambo dogo sana ambalo wewe hukuliona. Ni kama vile swali aliyouliza shekhe, umepata najisi kwa macho uioni, sasa ufanye nini? Swali ni gumu, niliwahi kuuliza Sheikh Yusuf darasani. Mwanangu, mimi nimekwenda yangu chooni, nimejisaidia, nitajuaje kama haja imekwisha? Chooni uko peke yako, aliye nje ya choo ajue we ibada ya choo haja yako imekwisha au bado. Ndio sasa nataka kutoka chooni, nitajuaje kama ibada, kama mimi haja imeniishia? Kiela, ungekuwa wewe shekhe siku hiyo ungesemaje? Kwa hivyo tunahitaji utaratibu mzuri sana wa kuzingatia ibada inafanywa inavyotakiwa, sio unavyoweza wala sio unavyotaka. Kwa hivyo tujibidishe kujua ibada hii vizuri, kwa sababu tunafunga safari mwendo mrefu kutekeleza ibada hiyo, alafu una kipindi maalum cha ibada hiyo. Ukikosea kipindi hicho hupati fursa hiyo mpaka upite mwaka tena ndio uje ufanye ibada ya namna hiyo, na inahitaji gharama kubwa zaidi kama ambavyo unaziona sasa. Kwa hivyo tuwe na nidhamu, tujifundishe vizuri ibada, tufate maelekezo ya viongozi wetu yatakayotusaidia kutekeleza ibada hiyo kwa namna nzuri inayofaa, na tukakamilisha tukapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nilikuwa niseme hayo machache katika kuweka tutaaliki kwenye yale maelezo, lakini alhamdulillah niliache darasa letu libaki katika uelewa kama ulivyoanzia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.